Silinde. Silinde ni kijana shupavu. Silinde ni kijana mzalendo. Mmeona amefanya kazi Chama cha Mapinduzi, akaenda upinzani, akaona kule tunapotezana maboya, akala kona, akarudi tena nyumbani. Sababu ni nini? Niwaulize, mnafahamu sababu ya kwa nini Silinde alitoka kule Tunduma? Mnafahamu? Kwa sababu hakuna mipango yoyote ya nia njema kwa nchi. Sehemu ambayo hakuna mipango yenye nia njema kwa nchi, ndiyo maana si ajabu viongozi wake ukawaona wanasimama kwa wananchi, kazi yao ni kutukana watu na sio kusema watafanya nini kwa wananchi. Chama kilichofilisika ajenda kitakuja hapa mbele yenu, kitahangaika na majina ya watu, hakitahangaika na kero za wananchi. Sisi tumewaambia masoko haya yana changamoto, tunajenga nyuma yake bilioni 6. Wao wakija hapa wataishia kumtukana mbunge, wakija hapa wataishia kumtukana diwani, wakija hapa wataishia kumtukana Samia. Lakini waulize wao wameweka nini? Mwisho wa siku watakwambia wachangie hela ili waende wakajenge, ili watoto wao waende nje ya nchi. Kama leo wanawachangishieni hela, ikiwa kama serikali, maana yake mtalipa kodi mpaka mpauke. Ajenda za kisiasa, chama kinachojitambua, kiongozi anayejitambua akisimama kwa wananchi, kazi sio kutukana. Ukisimama kwa wananchi, kwanza wamebeba zigo kubwa la kero na changamoto. Huku anawaza mtoto wake amlipie, ampeleke shule, anawaza mtoto wake aje kuwa kiongozi, anawaza mtoto wake apate fursa, na yeye wakati huo akiwaza apate fedha mfukoni, apate maendeleo, ajenge nyumba yake, aishi vizuri. Uongo kweli, ndugu zangu? Alafu wewe unakuja kusimama kwenye majukwaa, kazi yako ni kutukana, kazi yako ni kukosoa. Hata wale wanaokosoa, anakosoa badala ya kujenga hoja. Wewe ukipewa madaraka utafanya nini? Wananchi akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Unapaswa kwenda kwa wananchi uambie, mimi Katambi mkinichagua na chama changu, mkinichagua mimi kwenye shule yetu moja hii hapo ya mfano, mkituchagua tutajenga shule za hivi nchi nzima. Mmeiona ilivyo nzuri, tumejengea madarasa dhahabu, mabati tumeweka mazuri, walimu wamejaa na inafaulisha. Si mnaiona shule fulani? Mkituchagua tutajenga shule za namna hiyo nchi nzima. Anapaswa kuja mbele yenu awaambie, sisi ni chama, hizi hela tunazopata za ruzuku na mnazotuchangia tumejenga hospitali ya mfano inaitwa sijui chama gani pale, cha Usta au cha Upele. Maana vyama ni vingi sana, viko 19, vingine hata na visahau majina. Maana kuna cha Uma, sijui cha Usta, cha Upele, cha nani, cha Wizi. Sasa na wao wanapaswa kukuonyesha kwamba na sisi mkituchagua hapa Momba, hapa Tunduma, kwamba sisi mkituchagua soko la mfano utakalo ulijenga ni hili. Wasiwaonyeshe picha, wajenge, waonyeshe mfano. Uongo kweli? Hauwezi ukawa unasema kwamba huyu achane na yule uende kwako, wakati wewe hata nyumba ya kuishi huna.